Mwingine watu wa ndoa wanaweza wakafika kwa baba paroko na kuanza kusema, mimi nataka kumwacha mme wangu, nataka kumwacha mke wangu, namwomba talaka, anipatie talaka haraka. Kwa nini baba? Imeandikwa kwenye Biblia. Nini? Isipokuwa kwa kuzini ndio unaweza ukamwacha mke wako, unaweza ukamwacha mme wako. Lakini kimsingi, fundisho la msingi, kama mtu alifunga ndoa halali haitenganishwi. Na tunamalizia kwa maneno mazuri, aliyounganisha Mungu, Mwenyezi Mungu asifanye nini? Mwanadamu asiwatenganishe. Ndio fundisho la msingi, umoja katika maisha ya upendo, ndoa. Lakini tendo la kuzini linalopigiwa kelele katika Injili ya leo linaanzia moyoni, linaanzia moyoni, ndugu yangu. Lazima kuyaepa mazingira hayo ili tusiishie katika kutimiza tendo hilo. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Ni ukosefu tu wa misamiati. Lakini tunaposema kwamba talaka inaruhusiwa ndani ya kanisa na Biblia imesema, ni ukosefu tu wa misamiati. Tumechukua neno talaka kama Kiswahili kutafsiri neno linaitwa pornia, porneia, ambalo ni la Kigiriki. Mgiriki anatumia neno porneia akiwa na maana ya ndoa kati ya ndugu wa damu. Hiyo ndio inaruhusiwa kutenganishwa. Na kuna makabila ambayo binamu, nani, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba wanaoana tu. Hiyo ndio inapigwa marufuku, hairuhusiwi ndani ya kanisa.